Habari hii inatokea mkoani Manyara. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wameaswa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo katika jamii. Akizungumza na wadau wa sekta ya madini Mererani mkoani Manyara anapochimbwa madini aina ya Tanzanite, naibu katibu mkuu Wizara ya Madini Msafiri Mbibo amesema kwamba wachimbaji na wafanyabiashara wana jukumu la kushiriki katika maendeleo ya jamii katika maeneo wanayochimba madini, lakini pia katika maeneo yanayozunguka masoko ya madini ili jamii iweze kunufaika na madini hayo.
Kila kampuni inayofanya shughuli ya uchimbaji wa madini na gesi asilia inalo jukumu kisheria, lakini pia kijamii, kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka shughuli hizo za machimbo au shughuli zinazohusu madini basi inanufaika na shughuli hizo zinazofanyika. Kwa sababu tunafahamu kwamba uchimbaji wa madini na uchimbaji wa gesi asilia ni shughuli ambazo zinaathiri mazingira, lakini pia zinachukua sehemu ambazo watu wanaweza wakaendesha shughuli zao za maisha kama shughuli za kilimo, ufugaji na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sababu yale maeneo yanakuwa yameshikiliwa na shughuli hizo za uchimbaji, basi ni kuhakikisha kwamba watu walioko hapo wanaongeza viwango vyao vya ubora katika maisha.
Changamoto ambazo zilikuwa zinatokea kwenye sekta hii, wananchi walikuwa wanalalamika hawajui nini kinapatikana kutoka kwenye rasilimali hizi. Kwa hiyo nchi ikaamua kujiunga na huu umoja wa EITI ili iweze kuweka wazi nini kinapatikana na wananchi waweze kushiriki katika kusimamia rasilimali ambazo zipo nchini kwao. Kwa hiyo leo tupo hapa Mererani kwa ajili ya kutoa elimu ya takwimu ambazo zipo kwenye ripoti zetu za TEITI ili wananchi wa Mererani, hasa waheshimiwa madiwani, wenye viti wa halmashauri na watumishi wengine wa halmashauri waweze kujua nini haswa wanatakiwa kufanya kulingana na sheria za nchi katika kusimamia sekta hii ya uziduaji. Kwa hiyo warsha hii lengo lake kubwa ni kutoa elimu kwa washiriki ambao tumewaalika katika warsha hii ili haswa waweze kujua jinsi gani wanaweza kutoa service levy na je inalipwa kulingana na sheria ambazo zinasimamia sekta hii ya uziduaji.
Kulingana na hii warsha ya leo, mimi nimefurahia kwa sababu asilimia kubwa sana wachimbaji ambao waliko ndani ya mji wetu mdogo wa Mererani wamejisahau sana kutochangia maendeleo katika nini mji wetu wa Mererani, hususan Katango ndio mtu. Lakini kulingana na jamii tulio huko, wananchi wanateseka. Kwa tangu ina watu wengi, population ni kubwa mno, lakini uchangiaji wa wachimbaji wadogo ni mdogo mno. Sasa hili ni jambo ambalo lazima serikali kama serikali iangalie sawa kwa makini zaidi, ili angalau tupate nini, angalau wachimbaji ambao wamewekeza kwenye mji wetu mdogo wa Mererani waweze kutuhudumia, tupate huduma kutoka kwao, wapate na sisi tufanye nini, tupate.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.